Unajua mjomba, kusema kweli, wacha nikwambie jambo fulani hapa. Ndoa ni taasisi, na hili taasisi imeundwa na Mwenyezi Mungu. Naye wakati ambapo unasema ndio, ni ukweli, hakuna mzazi ambaye anaweza furahia tabia mbovu ya mtoto wake. Waswahili wanasema punda ashindwi na pembe zake.
Shinda. Naam.
Na sasa wewe kama mzazi, huyu mtoto amekuwa hivi, nani ambaye amemwelekeza kawa hivyo? Ni wewe mwenyewe. Kwa sababu gani mjomba? Wakati mtoto anatoka chini bado ni mchanga, mtoto bado ni kitimutimu. Huyu mtoto hata ukimpeleka Ulaya ni rahisi sana ashike mila na utamaduni na tabia, maadili za wazungu ama nchi yoyote ile, sababu yeye bado ni mtoto. Ni mtoto ambaye anaingiana na kila kitu ambacho anafunzwa, anaona watu wakifanya. Mimi kwa kusema kweli bado nina hasira yangu inarudia wazazi kabisa. Nikikwambia wasichana wa siku hizi mjomba, unajua kuna wanaume wanapigwa kabisa, wanapigwa kofi, wanagwarwa kama paka, kabisa na wasichana. Naweza nikakwambia mjomba, ikiwa mama yako wanagwarwa, wanaume wanagwarwa hapa mjomba.
Wanagwaro.
Unaweza una mwanaume unamuuliza baba nini mbaya uso bwana? Anaangalia chini anacheka tu. Anashindwa la kusema mjomba.
Zainabu ashamgwara.
Atamgwara sababu hujaleta hela za kutosha. Atakugwara mjomba. Na hiyo sio mahaba mjomba wangu. Inafaa wakati uko na mtoto mwelekeze mwenye, waone vile unavyoishi. Na wewe mama, wakati uko na mwanao muulize, mwanangu, umeona kwamba mimi vile naishi na baba yako, hakuna hata siku moja nimemsukuma kichwa cha babako tukizozana. Usizozane na mtoto mbele ya Mungu ametujalia tuko na manyumba makubwa siku hizi, bedroom 3 4. Wewe watoto wamejifunga kule, umemnunulia runinga iko kule, kule akona laptop kule, kule kwa ninio kwa chumba chake. Wewe ukija ujali kwamba mtoto huyu sijamuona wiki moja, huyu mtoto sijamuona siku mbili, wewe haujali, ako salama, ako salama. Ukiingia hivi wanakaa kwa meza wote, mnakula hapa, kule ni kulala. Wakati kila mara hujui anafanya nini kule. Wewe umewacha kule, umewatenga kule, lazima wawe katika kikao katika sebuleni, wajue kwamba baba ameingia anatuambia nini. Wachukue masharti na sheria kutoka kwako, uongee na wanao. Nyumba cha kulala ni cha kulala, kama kuna chumba cha kusoma cha kusali iwe hivyo. Lakini mara nyingi ita kikao, kaa chini, ongea na watoto wako. Kama ni mwanaume mwambie baba, wewe kesho utakuwa kama mimi, unaona umeshaanza kuota ndevu, wewe umeanza kubalehe sasa baba, mimi nataka uwe hivi. Ukiwa upata mtoto wa kike, ishara ya mtoto mzuri kumuoa ni hivi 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 hivi. Ikiwa ataona kwamba yenyewe unaishi na mamake vizuri, atakuja kuambia mwenyewe, baba, mimi natamani Mungu anipatie mama mke ambaye anakaa mamangu. Hapo ameona mama anapika vizuri, hapo ameona mama anakupokea vizuri, hapo ameona mama ana maadili mema. Msichana vile vile pia ataambia mamake ya kwamba mama, mimi natamani Mungu anipatie mwanaume ambaye ni kama babangu mzazi. Sababu anaona vipi? Wewe baba ukiingia unamsifu mke wako mbele ya watoto. Unaambia mama, tafadhali fanya hivi, chukua hii hela, fanya hivi. Mkeo anaingia kwa kipochi anachukua hela anaenda. Vitu kama hivyo watoto wanazoea wakiona kwamba basi kama ni mwanaume mnafaa mimi niwe kama baba, kama ni mtoto wa kike inafaa niwe kama mama. Mama anampigia brush baba, mama anamtolea nguo, mama anaona anampigia pasi. Hapo unajua unaunda kizazi cha kesho. Mungu juu mbinguni anafurahia, anaona kwamba mimi vile nilivyounda taasisi ya ndoa, basi yule anaiendeleza vizuri. Baraka za Mungu inamiminika pale, na mnashikilia dini, mnaomba kila mara. Mungu anaona, anasema kwamba hawa nitawabariki. Lakini kama wewe unaingia kwa nyumba mtoto hujamuona mwezi mzima, sababu Mungu amekujalia na nyumba kubwa, jumba kubwa kabisa, ujali mtoto wako kwa wapi? Ah, yule yupo, mara ameletwa na gari, ujali ametoka wapi? Umuulizi wewe, hujaweka sheria saa moja mtoto wa kike uko nje wafanya nini? Wewe ujali, unasema kwamba ako kwa rafiki yake, ako kwa shangazi yake, ako wapi? Wewe mwenyewe ndio umekuwa umbwa kwako, uonekani nyumbani. Sasa watoto watafuata sheria nani? Watoto wa siku hizi wanafunzwa na wajakazi wa nyumba.
Na hapo.